Hodi hodi. Oya Abduli.
Karibu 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 karibu.
Amka mwanangu.
Sawa sawa.
Chap chap mwanangu. Aha. Asubuhi vipi, mbona mnalala mpaka asubuhi sana? Eh?
Ah, baba, baba shikamoo.
Wamch marahaba, haujambo?
Sijambo za asubuhi.
Umeamka salama?
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Mm.
Waamsha amsha safu yako yote nikute chumbani kwangu humo.
Sawa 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 sawa.
Na maneno ya kusema.
Aya. Nyie nyie nyie.
Waamsha haraka haraka.
Nyie. Nyie nyie.
Eh,
Amkeni amkeni, mzee anawaita.
wasemaje?
Mzee anawaita, amkeni amkeni. Nyie nyie. Oya.
Eh, oya.
Amkeni amkeni, mzee kafika.
Haya bro.
Mnahitajika huku ndani.
Haya bro.
Sawa sawa. Wote wote wote.
Haya bro.
Mm.
Eh, tuita.
Naita na baba twendeni.
Sasa vile vile. Ule muda wa ushauri.
Mbona mnalalalala sana mpaka asubuhi aise?
Shikamoo baba.
Ah, ba ujambo.
Baba shikamoo baba.
Ah, ba ujambo.
Jambo.
Ujambo kabisa. Aha. Nini nye? Hata wewe mjakazi hutaki kunisalimia?
Shikamoo baba.
Ah, ba sauti.
Shikamoo baba.
Ah, ba ujambo. Mbona mnalala mpaka asubuhi sana majukumu? Na huyu mtoto mbona hataki kunisalimia? Salimia mwanangu.
Oh, baba.
Marahaba, ujambo.
Jambo.
Mbona unaongea sauti ya chini sana?
Nipiga dada.
Dada yako amekupiga? Kwa nini wanakupiga?
Ndio. Kanipiga.
Wewe
Uongo, sijampiga. Kanipiga hapa.
ni mpumbavu sana. Angalia hata haya mazingira haya yamekaa kaaje haya.
Hajaosha hata vyombo.
Eh? Na wewe kaka mtu huambii. Angalia. Eh?
Ah, ujue
Nini?
mambo ni mengi.
Mambo gani mengi?
Alafu huyu unamdekeza sana huyu mtoto wako huyu. Utamharibu.
Namdekeza kwa lipi?
Mm?
Mwanangu mumwache, namdekeza kwa lipi?
Ah, tumwache.
Baba yake nipo mimi, shida nini?
Ah, sawa, haina shida.
Ana mjakazi huyu hapa. Wewe mjakazi, una kazi gani hapa? Unashindwa kutekeleza majukumu yako? Sauti, sikusikii.
Nisamehe baba.
Nikusamee nini? Fanya vitendo. Mmepika nini? Mwanangu amekula.
Sijala baba, sijala kweli.
Nyie mmekula tu alafu mkashibisha matumbo yenu, alafu mwanangu hata hajala. Mmemletea chakula? Mletee chakula mwanangu ale.
Sasa baba, si kuna ugali tu hapo.
Ah, mimi sitaki ugali, sitaki maugali, mimi sitaki.
Sasa unataka nini sasa?
Nataka ubwabwa.
Bwabwa.
Jana tumekula wali jana.
Ai, Mungu tujala ubwabwa jana.
Jana tumekula wali.
Ah,
Hapana.
Siku nzima tumeshinda tunakula wali baba.
mwanangu msimnyanyase sana.
Mm.
Hebu we mjakazi, hebu njoo fata mchele hapo.
Wapi ili naona lidekeza tu hapo
Ah,
Nikataa, mimi jana tujala
lishakula.
mwanangu huyo lazima
ubwabwa.
Ila baba unamdekeza sana huyu mtoto.
aishi kwa starehe.
Unamharibu,
Hapana baba, mimi
We
unamharibu sana.
jana sijala.
wai mwanangu aishi bila kula wali kwa nini? Nyie hamtakula wali endapo itafuatwa kilo 2. Aya, niagize nusu ya mwanangu.
Ah.
Kilo shingapi? 1,000 na mia ngapi? 200? 800. Aya, fata kilo 2 sasa za mchele uje umpikie wali.
Baba na pipi. Na pipi.
Mm.
Umlete na big bowl pelemende.
Eh, ile kubwa.
Tuone kama nyie hamtakula sasa.
Sasa baba, sasa mimi tulia nikuulize swali.
Na uliza haraka haraka, mimi uniulize swali. Swali gani unaniuliza?
Hivi mama ashaendaga wapi baba?
Sitaki kuulizwa maswali madogo madogo kama hayo hapo. Wewe mwenyewe bado mdogo sana.
Sasa kweli kukuuliza swali kosa?
Ni makosa kwa sababu naweza nikakuelezea kumbe umri wako wewe bado mdogo sana.
Hebu kuwe kwanza, akili jipange. Kakako hajawahi kuniuliza swali kama hilo hapo, na kakako mwingine huyu hapa.
Ah, sasa hao ni hao na mimi ni mimi.
Ukue kwanza, halafu nitakupa maelekezo ya mama yako.
Kwani baba, mama
Ah.
Naam mwana.
yuko wapi?
Ah, mbona mnanichosha, mnaniuliza maswali mazito hivyo?
Mimi namtaka mama baba.
Nitakupeleka kwa mama yako mwanangu,
Lini?
ipo siku nitakupeleka, sawa?
Sawa.
Nitakupeleka mwanangu. Mazingira alipo Arusha huko.
Ila baba sometimes anamsaidia mwenzake hata kuosha naye vyombo. Ni binti mtoto wa kike huyu.
Aka.
Anamsaidia saidia hata kupika. Yeye amelala tu muda wote anachezea simu.
Ah, mimi sitaki kuosha vyombo.
Ah, mwanangu ni ndo maana ya kuweka mfanyakazi msaidizi wa mambo ya ndani.
Akitoka kwa marafiki zake anaenda kuzurura. Kweli si baba amina. Sawa.
Mwanangu kazi yake yeye ni kuoga, kula chakula anachokihitaji, na kujipamba, kujilemba na mambo yake mengine ya kimasomo.
Sawa baba, lakini amsaidie.
Lakini unamharibu.
Amsaidie. Unamharibu siku akiolewa baba.
Wewe unamharibu. Akiolewa huyu atamfanyia nani kazi huyu?
Akiolewa unamjengeaje baba yule?
Unakuwa unamharibu sana huyu mtoto.
Ataolewa na msomi mwenzie, si anaende anasoma huyu?
Hamna baba. Sawa. Amsaidie hata kama kupika, hata kufua asimsaidie,
Atakula vitabu, atakula vitabu.
Sitaki.
ila kufua, kupika, kuosha vyombo, hizo kazi, kudeki nyumba
Sitaki, yuko dada.
Ah,
Baba, mimi
anamsaidia.
mjakazi nalipa hela ya nini?
sitaki.
Haya baba.
Nalipa hela ya kazi gani?
Baba unamdekeza, utakuja kukumbuka maneno yetu.
Mfanyakazi afanye kazi zote za nyumbani. Mtoto wangu mimi enjoy. Eh? Kazi yake ni kuoga na akipenda anamuoshaosha.
Eti
Hata
Ah,
Haya baba.
nisugagi miguu baba,
hakusugui miguu, ngoja aje.
Ndio.
Ngoja aje nimpe maelekezo. Nalipa kila leo mara dola za Kimarekani dola 100, 240,000 kwa sasa. Eh? Kwa mwezi.
Sawa baba. Haya baba. Si hatuna baba.
Hiyo ni kazi, hiyo ni hela. Inatakiwa afanye kazi.
Sawa sawa sawa.
Ufanye kazi na ule upate kula.
shusha miguu bana. Ah.
Yaani baba unapomuona ni hivi hivi.
We,
Sitaki bana.
Akitoka hapa ni kuzurura baba.
koma.
Sasa ili kitanda kabisa.
Anarudi hata saa 2 saa 4 baba.
Ah.
Unamwekea kwenye mazingira gani?
Hivi nyie ni madume mangapi? Mbona wa kike ni mmoja?
Sasa kila mtu
Si ndio hivyo
Sasa kwa nini msimpende dada yenu?
mpende mtu ishakuwa afa na deka tu hapo mpendeje?
yaani baba akitoka asubuhi, Yesu kwa ambapo za Jumapili, Jumamosi na Jumapili weekend.
Mm.
Akitoka asubuhi, anarudi jioni.
Mm.
Saa nyingine hata saa 4 anarudi.
Uongo baba, uongo,
Anakuwa
Baba unamjengea
uongo.
ameenda bichi
mazingira gani?
Uongo, kwenda kuogelea
Bichi baba.
kujisomea.
kule.
Sasa bichi unajisomea.
Si unakutana na wanachuo wenzio mama?
Eh, ndio hivyo baba, kweli.
Akifika paka chakula anamwamsha. Japokuwa ni mfanyakazi ila na yeye ana haki.
Kweli baba.
Anamwamsha mara mchemshie chakula. Mimi na njaa. Hapa nitengee. Njoo niletee maji ya kunawa.
Ni haki yake, yule ni house girl, ni mfanyakazi wa ndani.
Hamna. Hamna baba, sio hivyo.
Mfanyakazi wa ndani natakiwa hakikisha asubuhi tu anawasha jiko, anafanya usafi, anawasha jiko, anachemsha chai, anapika chakula cha mchana kwa muda husika.
Mbona kwa mama Jay pale? Sawa.
Saa 6 chakula kimeshakamilika, kiko mezani.
Sawa. Sawa baba nisikilize. Kwa jirani yako hapo kwa mama Jay hapo. Mbona anamsaidia kazi yule binti?
Wanakula wenye majukumu wa kurudi shule, wa kwenda mishemishe, na kula muda mwafaka, mnaenda mishemishe.
Sasa kwa
Ndo kazi ndo majukumu ya mfanyakazi wa ndani.
ndo ampelekea hadi chumbani chakula.
Eh, kweli.
Sahihi. Mtoto wa bosi
Wewe me sana mtu
Kama vile ana mikono, kama ana
Sawa.
ah
mikono.
Mbona mama Jay anamsaidia?
wewe.
Anafanyiwa kila kitu.
akijisikia atapakua yeye mwenyewe, asipojisikia anajisikia vibaya, mjakazi ampelekee chakula.
Baba.
Kaka, niekee game.
Baba.
Mjakazi huyu kaenda wapi?
Baba.
Hebu niitie mjakazi huyo.
Niekee game kaka.
Ah, sasa dukani. Kwani mwite.
Simu yako hiyo.
Angalia, muite, muite, muite,
Niekee game kwa kaka.
Simu yako.
muite aje, muite aje nimpe
Ah.
Niekee game.
majukumu.
Wewe una simu yako wewe.
Wewe
Baba taki kuniwekea game.
kuita wai wai.
Haya, nakuja.
Ah.
Anakuja kweli huyo?
Anakuja.
Ah.
Penye game na yangu kutaka kunipa game.
Ehe, vipi? Umefikishia wapi mchele?
Nimeweka jikoni.
Jikoni. Basi ufanye harakati haraka haraka, alafu redio yangu angalia umeiangusha chini kipindi unabeba mivyombo yako hapo.
Samahani baba.
Amsha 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 amsha. Mimi nasikiliza taarifa habari yase. Majukumu yote hapo.
Baba, njaa inaniuma.
Haya basi kafanye haraka haraka, chukua maji, chukua kila kitu. Ehe, hela ya mafuta, hela ya mafuta hiyo, nunua mafuta haraka haraka, uweke mambo mambo. Upike chakula cha kueleweka mwanangu, ale ashibe vizuri.
Njaa inaniuma.
Wewe naye tulia bana.
Awai mama. Awai mama. Ehe, vijana wangu, kwa hiyo sasa hivi hapa na wewe hautakula wali.
Mimi hapa. Mimi nakula.
Unakaa karibu na dada yako, mnadeka wote,
Wapi huyu dada?
Baba asile.
alafu unaanza kumchura dada yako eti anadeka sana, anadeka
Mimi nakula bana.
Sasa baba, ngoja mimi
nini? Naam.
Asile baba.
kwanza niende kazini kwanza.
Haya vijana wangu, haya inshallah.
Baadaye baadaye baba. Sawa sawa.
Wakuletea pipi?
Haya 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 dada.
Kwa kwanza mimi naingia hapo kama Majuma au uongo.
Haya.
Hamna noma mwanangu. Naingia sasa kwa mama Juma hapo kufanya nini?
Baba na harakati hapa ya kutafuta hela. Si unaelewa?
Aha.
Eh.
Ah, mambo ya vijana nyie bwana, mishemishe.
Ah, si unaelewa baba?
Haya mwanangu.
Eh.
Baba, mimi naingia mazoezini hapo mara moja baba.
Ah, ukapashe pashe.
Naenda kupasha pasha narudi. Mshika haya.
Haya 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 mwanangu.
Haya baba.
Ishara.
Haya.
Mazoezi mema.
Haya baba.
Ya.
Baba, mimi naelekea huko.
Wapi tena mwanangu?
Rafiki yangu.
Ah, yule wa pale Rebeka.
Nimefika daftari langu kule. Eh.
Haya haya mwanangu.
Haya baba.
Dada yako anakupikia, anakuandalia chakula. Haya, wai.
Kila siku.
Mke mambo,
Safi, shikamoo.
haujambo?
Jambo.
Mbona kwamba sana
Hamna tano, kila siku mnanifaisha makala, ni kila siku mimi tu humu ndani.
kila siku ni wewe.
Hata mshahara wenyewe hata silipwi nini. Eh, mimi hata nimechoka sasa. Ah,
Kwa hiyo bosi wako yupo hapa, yumo ndani,
yupo. Eh, yumo ndani.
kwa nakwambiaje?
Mimi hata yaani mtoto wenyewe anamdekeza, tatizo maskini nini? Ah, mshahara wenyewe hata silipwi.
Kwa hiyo umechoka, kwa hiyo hawakulipie?
Eh, hawanilipi yeye.
Haya, ngoja nije niongee naye bosi wako sasa, nimwambie akulipe, sawa?
Tafurahi sana.
Haya,
Ah, asante.
oya hodi.
Karibu.
Eh,
Karibu. Habari?
niambie. Salama, mzima tu, safi kabisa, asante.
Mzima? Za uzima? Karibu kae. Habari za utokako?
Haya, ni nzuri, ni nzuri sana.
Ni nzuri.
Mm.
Niambie kijana.
Safi.
Ulikuwa unasemaje?
Kuna tatizo moja niliona eh,
Tatizo? Ah, wapi ulionea?
kwenye familia yako hapa.
Hapa hapa.
Eh.
Hebu niambie. Tatizo gani hilo?
Ah, kuna binti mmoja alikuwa analalamika sana
Eh, binti analalamika wa hapa.
sana. Eh, ni mfanyakazi, sijui mfanyakazi wako anasema mshahara wa alipi,
Anasemaje? Mshahara ulipi?
eh, hamlipi mshahara.
Okay, halipwi mshahara ndio.
Eh,
Ah. Ndio anakaa hapa.
eh.
Sasa ni kweli inaweza kawa kweli kwa sababu mimi nimekuja hapa lakini mwenye familia ametoka. Kwa nipo ni mjomba wa hapa kwa vijana walioko hapa eh.
Ah,
Nipo lakini sasa kama tatizo ni hilo, kumbe alikueleza kwamba halipwi mshahara.
sawa sawa. Ah, eh, alinieleza hivyo
Si. Sema hilo nilikuwa silijui, na kama ningelijua ningekuwa nimeshaliendo kama mjomba wa hapa. Unaona? Kwa hiyo nitakachokifanya nitajaribu basi kuzungumza na huyu ili tuone namna ya kufanya, kwa sababu ni kweli mtu hawezi fanya kazi bila mshahara.
kweli, yaani niuma sana sana.
Ilikuuma, lakini pia ni kama umeniongezea kitu, kwa sababu hata kwa siku mbili tatu nilizokaa hapa nimeona mazingira wanaoyatengeneza kati ya binti aliyoko hapa na binti aliyekuja ni mazingira tofauti.
Sawa sawa
Yaani naona kama vile kuna ile kwamba huyu ni wa hapa ana mpaka wake, huyu ni wa nje ana mpaka wake.
sawa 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 sawa,
Sasa hilo jambo nami waga silipendi.
kweli.
Waga napenda kama ni watoto kwenye familia wanakuwa ni kitu kimoja.
Eh, kitu kimoja inataka ni hivyo.
Kama ni vyombo wanaosha wote, kama ni maji yanafatwa kwa wote, kama ni nini wanashirikiana.
Eh, wote. Eh, eh.
Kwa hiyo mimi nashukuru, kumbe hata mimi maono yangu hayakuwa mabaya.
Yaani kama mimi wa kwangu pale, hata mgeni akija, yaani huwezi kujua kwamba yaani mgeni hapa ni yupi au mwenyeji hapa ni yupi, yaani wote kama wenyeji.
Eh. Mm. Sawa sawa. Nashukuru sana.
Hilo ndo wazo langu sasa, unatakiwa uliweke.
Nashukuru sana. Yaani umemaliza.
Haya basi, baadaye sasa eti.
Hiyo nitaifanyia kazi. Haina shida.
Haya
Wasalimie uendako.
haya, poa.
Eh.
Eh, tuko pamoja sana eti.
Sawa. Sawa sawa sawa.
Haya.
Ah,